Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine tena, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tukiwa ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Intisharul Islam. Leo hii tunaangalia baadhi ya aya na baadhi ya hadithi ambazo zimekuja watu wakiwa wanatia dosari Uislamu kupitia hadithi hizo au kupitia aya hizo. Kuwa nasi hadi pale mwisho wa kipindi chetu. Naam Sheikh, wakati kabla tujaenda mapumziko tulikuwa tumeangazia baadhi ya aya kama vile ambavyo uliweza kutoa maelezo mwanzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa apigane na wala hakuambiwa auwe, kwamba wa umirtu an uqatila nasa, sio kuua bali na kupigana.
Naam. Naam.
Na lakini pia umetoa baadhi ya aya ambazo zimeelezea waqatilu mushrikina kafa kama yuqatilunakum kafa, kwa maana kwamba pigana nao na sio kwamba uue. Lakini tuliwaki tunatoa maelezo kwamba Mwenyezi Mungu huyo huyo ndani ya Qur'ani hiyo hiyo pale alisema kwamba waqatilu mushrikina kafa, lakini hapa kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba waqtuluhum min haithu thaqiftumuhum, mtakapowakuta waueni.
Thaqiftumu.
Labda aya hii nayo imetoa kwamba imeelezewa vipi? Naam.
Naam. Tumesema kwamba aya kama hizo zipo, na tunapoangalia siyak au mfumo wa aya ulivyo unakuja kupata jibu.
Ndio.
Wanazuoni hivyo tafsiri wanasema kwamba hizo zinahusu mateka wa kivita. Vile vile imekuja kama ulivyosema kwenye aya kuna lafdhi fakhudhuhum. Siku zote wanaochukuliwa ni mateka. Sasa kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha nsalakha al-ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum, kwamba ikisha miezi mitukufu ile faqtulul mushrikin, basi waueni washirikina. Sawa, haithu wajadtumuhum, pale mtakapowakuta, na maana hata kama katika sehemu tukufu. Sawa. Afu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fakhudhuhum, wachukueni. Sasa katika neno hilo tunachukua tafsiri gani? Kwamba fa inna al-akhdha wal-hisar la yakunu ba'da al-qatl, mtu kisha muua huwezi kumteka
Naam.
wala huwezi kuweka chini ya ulinzi, al-hisar haipo. Kwa hapo tafsiri nini? Kwamba wanakusudiwa hapo ni mateka, kwamba kuwateka, kuwachukua na kuwaweka chini ya ulinzi. Ndio fakhudhuhum, wachukueni, afu mwaweke chini ya ulinzi. Au wanakusudiwa ni mateka. Kwa hiyo hiyo faktuluhum haina maana ya kuua, ina maana ya kufanyaje? Ya kupigana. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anasema fa in tawallaw fakhudhuhum, unaona, faqtuluhum. Hapo nakusudia ni mateka, haikusudii mtu mwingine. Na mateka nilivyosema ni wale mateka wa kivita ambao ni wanajeshi wako katika viwanja vya vita, ambao mkiwaachia fursa anakuua vile vile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapokamata mateka, maana wanapouawa, kwa maana kupunguza power au nguvu kwa wale ambao wanapambana nao au wale jeshi ambao waliokuwa nao.
Naam.
Vile vile katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia akisema fa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'ul kafirin. Hapo ngoja katika safatu tafsiri kwamba ikiwa mtawapiga wale ambao katika hali ya kukupigeni, fa in qataluukum faqtuluhum, kwa mkiwapiga wale ambao katika hali ya kukupigeni. Kwa hapo tumeona kwamba maana zote ambazo wanazitumia kwa maana ya shubha, wanazuoni wamesha ziradi muda mrefu sana. Labda tuchukue baadhi ya kauli za wanazuoni wakubwa ambazo wameangalia hizi aya ambazo watu wanazitia shubha.
Sawa sawa, lakini kabla hujaangalia kauli hizo kwamba kuna kipengele ambacho tulikuwa tumekiachia mwanzo kwamba wanakwenda kupigana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wala ta'tadu.
Naam.
Kwamba hapa nilikuwa napenda labda kuweza kupaangazia kidogo hii wala ta'tadu, msivuke mipaka, msifanye uadui katika kuua. Hapa makusudi hasa yalikuwa ni yapi?
Nataka tuangalie kauli sasa hapo. Sema kwamba tuangalie kauli za wanazuoni wametafsiri vipi hizi aya kwa ujumla.
Naam. Sawa sawa.
Tuangalie kauli ya Imam Qurtubi katika tafsiri yake kubwa kabisa, alipokuwa tafsiri aya Mwenyezi Mungu aliposema waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Sawa. Kwa maana mpigane katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno ambao anakupigeni.
Ambao mnapigana nao, wala ta'tadu, wala msichupe mipaka, inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Hiyo katika Suratul Baqara. Anasema Imam Qurtubi, qala Ibn Abbas wa Umar ibn Abdul Aziz wa Mujahid kwamba hii aya ni muhakama, si mansukha, sababu kuna watu wanasema kwamba hii aya ni mansukha. Kwa hiyo Imam Qurtubi anasema kwamba hiyo aya sio mansukha, kwamba qatilu alladhina hum bihalati man yuqatilunakum, piganeni na wale ambao katika hali ya kupigeni. Abu Tafsiri anasema wala ta'tadu, wala msipe mipaka fi qatli nisa, kusudia msipe mipaka katika kuua wanawake, sawa. Vile vile wasibian, msipe mipaka katika kuua watoto. Vile vile waruhban, kuua watawa. Muangalie Uislamu unaofundisha kwamba nyinyi natakiwa mpigane na wale ambao wanakupigeni. Hum fi halati man yuqatilunakum, katika wale ambao wana hali ya kupigana, yani mnapigana nao. Msiwe mpaka hapo tena. Mmefanikiwa mmoja katika mji sasa unakuta wanawake huwa, watu wanacheza huwa. Haya, mnakuta watawa. Angalia, Uislamu unalinda paka imani za watu wengine.
Subhanallah.
Sababu watawa ni Wakristo hao. Katika makanisa yao, hawana habari na mtu, wanamuomba Mungu wao, wanamwamini wao, ukaingia ukaenda kuwaua. Uislamu umekataa. Kwa wala taatadu, msifanye uadui hapo, jinsi ambavyo Imam Tabari alivyotafsiri. Kwa katika kuua wanawake, kuua watoto na mfano wa hao, kwamba Uislamu umekataza kuua. Lakini vile vile tunaona kauli ya Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Abubakar kaileta Imam Qurtubi hapa, ambayo alimtuma Yazid bin Abi Sufyan, jinsi alivyomtuma katika mji wa Sham na jeshi, alimwambia la taqtulanna imra'atan, kwamba huko mnapoenda wewe ndio amiri wa jeshi, usiue mwanamke, usiue wanawake,
Naam. Naam. Subhanallah.
sawa. Lakini vile vile wala sabiyan, wala msiue mtoto, wala kabiran haram, wala msiue mtu mzima. Yaani mtu ambaye hahusiki na habari za kupigana asihusike na kuua, asiuawe. Hiyo ndio maana nini wala taatadu.
Sawa sawa.
Lakini vile vile ukija katika tafsiri Ibn Kathir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, inasema kwamba wayadkhulu fi dhalika irtikabu almanahi, kwamba usema wala taatadu, kwamba inaingia vile vile katika kufanya yale makatazo ya Mwenyezi Mungu katika Mwenyezi Mungu ambaye akakataza katika uwanja wa vita.
Naam.
Kama qala Hasan al-Basri, kama jinsi alivyosema Hasan al-Basri min al-muthla, yani wale wale ambao mmepigana nao katika vita, mtu mkuta mmeua afu unaanza kumkatakata, muthla, kumchana chana. Islam imekataza, hajafundisha hivyo. Ni yule ambaye ndio tunasema kwamba unatakiwa kumuua, umeshampiga risasi, umeshamchoma kisu makufa, afu unaanza kumkatakata. Si katika mafundisho ya Uislamu.
Sawa sawa sawa.
Vile vile kuwahi kuwa na pupa mfano ya kuchukua mali, Uislamu kataza. Vile vile akasema Ibn Kathir kuua watoto, kuua wanawake, kuua wazee ambao la ra'ya lahum bilqital, ambao wenyewe hawahusiki kabisa na masuala mazima ya vita. Kwa ukichukua tafsiri ya Ibn Kathir, ukisoma na ukichukua kauli Ibn Kathir katika tafsiri yake na Imam Qurtubi, umeshaona wala ta'tadu ni nini, kwamba mpigane lakini msichupe mipaka. Sasa hapo tukarejesha sasa swali letu nyuma, kwamba wanaosema Uislamu umeenea kwa upanga wapi?
Naam. Unalitolea wapi hili swala?
Wapi? Kwa sababu inatakiwa tuonyeshe kwamba ulienea kwa upanga wapi. Sasa mafundisho ndio yako hivyo, msichupe mipaka. Mmeenda sehemu, mmepigana, mmeshinda, lakini Uislamu unakutaka usichupe mipaka, kwa maana uende upambane na wale wahusika ambao wanatakana upambane nao. Lakini vile vile imekuja katika hadithi ambao katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo na Imam Muslim kutoka kwa Buraida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatuma majeshi anawaambia ughzu fi sabilillah waqatilu man kafara billah ughzu wala taqdiru wala tumathilu wala taqtulu alwalida wala ashabu sawami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hao masahaba walikuwa wanafuata maamrisho ya Mtume kama tulivyosema, kama mnakwenda piganeni kwa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala msiue fulani, msiue fulani.
Sawa sawa.
Ashabu sawami, msiue hao ambao wamejitenga katika majumba yao Kwa ajili ya kufanya ibada, msiue watoto, msiue kadhaa. Hayo ni mafundisho ambayo alikuwa anatoa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini vile vile tukimalizia hapo, Ibn Kathir akamalizia kauli yake kwamba katika moja ya vita ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipigana, hadithi ipokewa na Ibn Umar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwenye radhi, anasema kwamba wujidat almar'a maqtulan, Mtume sallam akakuta mwanamke amekufa
Lakini naam, sallallahu alaihi wasallam, kwenye kiwanja cha vita.
katika viwanja vya vita, haijulikani kafa kwa kitu gani, sababu unapokuwa vitani, vita havina macho. Mtume sallam fa ankara qatla nisa wa subyan, Mtume sallam akawa amekataza watu kuua wanawake na kuua watoto. Kwa hiyo umeshaona maana kamili ya udwan iliyokusudiwa.
Sasa
Kwa hiyo wanaokuja na fikra kama hizo ni fikra ambazo si sahihi, kwamba Uislamu unaruhusiwa kupigana kama jinsi ambavyo ilivyotokea, lakini kuna mipaka.
ndio.
Hajafatwa mtu akashikiwa upanga kwamba ingia katika Uislamu. Lakini sisi tutasoma tarehe leo. Mfano unapoenda Tanzania katika vita vya Majimaji, vita maarufu, ile vita utafananisha na vita vya jihadi, kwa sababu walipigana ni Waislamu na walikuwa na difaa yao. Lakini baada ya kukamatwa wale wahusika walikuwa wanalazimishwa ingia katika dini yetu, na mpaka majina yao yamebadilishwa, unakuta mtu anaitwa Suleimani, chini anaitwa John, walikuwa wameandika, baadaye akaja kuwaua wote. Kwa hiyo ala hali kwamba Uislamu haujafikia katika hatua kama hii hapo. Kwa hizo fikra ni fikra ambazo si sahihi, bali ni fikra za maadui wa Uislamu ambao wanaziingiza katika fikra za watu hizi kuweza kuchafua kulingana na Uislamu ulikuwa ni dini mbaya sana Uislamu, lakini si kweli.
Sasa labda kabla hatujajaribu kuangalia labda kauli za wanawachuoni wengine au labda kuangalia kauli kama kutakuwa na hadithi au aya ya Mtume aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda kwa kipengele ambacho tumeisha kielezea mpaka hapa, wale ambao wanatutazama sasa hivi unawaambia nini?
Naam.
Kwamba tunajifunza nini kwenye mafundisho ya hizi aya na hadithi na jinsi wale maadui walivyojaribu kutaka kuzitia dosari hizi, sisi tunapata picha gani katika swala zima la mwongozo katika Intisharul Islam?
Naam. Hapa tunajifunza mambo mengi sana. Tunajifunza mambo mengi jinsi gani ambavyo watu wanajaribu kutumia hila mbalimbali, lakini kila hila wanayoitumia kama Mwenyezi Mungu anasema innahum yakiduna kaida wa akidu kaida.
Naam. Wa akidu kaida.
Wanakuta tayari Uislamu umeshaweka difaa. Kwa kila siku wanapokuja na mbinu zao mpya kutaka kuchafua, wanakuta kwamba mbinu zao zinasema kwamba zinagonga mwamba, zinarudi.
Sawa sawa.
Sababu unakuta visa vyote si sahihi. Unakuta zote ni porojo. Ukiingia kuangalia kwa undani hazina usahihi wowote. Kwa cha msingi tu kwamba tunawaambia Waislamu, unapopata kitu ukasikia usikurupuke kukifanyia kazi. Sana sana tuna tahadhari katika vitu ambavyo vinagusa dini, vitu ambavyo vinagusa imani. Yaani mtu asikurupuke tu akaanza kufanya kazi bila kukijua undani wake, bila kuuliza. Kile vile unataka kuuliza, angalia unamuuliza nani, je, ana ujuzi na hicho? Lakini vile vile mtu ambaye anaulizwa kama hajui aseme kwamba mimi sijui.
Sawa sawa.
Hiyo ni katika sima ya wanazuoni. Kusema mimi sijui ni katika nusu ya elimu. Kusema sijui nusu ya elimu. Leo hii mtu ukisema kitu unajua, hicho kitu hakipo.
Sio aibu.
Licha kwako Mwenyezi Mungu Taala haishindikani kwamba mtu kujua vyote. Anaweza Mwenyezi Mungu kumtengeza mtu aina hiyo. Lakini ni nadra sana kupatikana. Kwa hiyo huwezi kujua kila kitu. Kitu kama hujui mwelekeze wana akamuulize fulani. Na ndivyo kwa wanaishi wanazuoni waliotangulia.
Sawa sawa.
Kwa sababu vitu kama hivi kwa mtu kawaida kuvielewa ni vigumu. Hata hapo tulivyoongea masuala si qatala qatala, mtu mwingine hakuelewi hapo. Wanaoelewa ni wachache.
Sawa sawa.
Lakini kwa mafuhumu ya am ya upamoja kwamba tafsiri ambazo zinatumika na watu si sahihi. Ukweli ndio ambao tuliongea, jinsi ambavyo tulivyoona hadithi ya Mtume inavyoelekeza, vile vile tumeona jinsi gani ambavyo wanazuoni wakubwa kabisa ambao ni mu'tamad wanaotegemewa walivyoweza kuzitafsiri hizo.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, nadhani ni vizuri sana na mtazamaji wetu amepata faida ya kutosha, na kutokana na muda pia unatupa mkono, hatuna budi ili tuweze kuacha studio uweze kuendelea na mambo mengine. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapa hatuna la ziada na kusihi kuendelea kuifuatilia Africa TV. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.